Naomba tusimame tuombe. Mungu Mwenyezi, watoto wako wamekusanyika hapa kusikia ujumbe wa neno lako. Mungu, twakuomba uwafungulie masikio yao, akili zao na mioyo yao, waweze kusikia, kutafakari na kuguswa na ujumbe wako. Mungu, nakuomba uniwezeshe mimi niwe chombo cha kufikisha ujumbe wako unaotokana na neno lako takatifu. Amen. Naomba mketi. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotambulishwa, jina langu ni Caroline Shedafa. Mimi ni mtumishi wa Diocese ya Mashariki na Pwani na ni mratibu wa kituo cha Mlandizi Vocational Training Center kwa vijana wenye ulemavu wa akili. Nimekuja hapa leo kwa ajili ya somo maalum, somo la udiakonia. Diocese ya Mashariki na Pwani inatoa huduma mbalimbali za udiakonia zinazolenga wahitaji wa aina mbalimbali kama wajane, watoto wanaoishi katika mazingira magumu, wagonjwa, watu wenye ulemavu, wazee, watu wanaotumia dawa za kulevya, wasichana waliopata mimba kwa umri mdogo na kadhalika. Na hizo huduma za udiakonia hutolewa katika sharika na mitaa yetu, lakini pia zinatolewa katika ngazi ya majimbo na diocese. Udiakonia ni nguzo muhimu kwa kanisa. Maana wamisionari waliokuja hapa Tanzania kama miaka 130 iliyopita walileta Injili, na pamoja na kuhubiri Injili walileta huduma za udiakonia. Walijenga hospitali na walikuwa mstari wa mbele kufanya kampeni ya kulazimisha watawala wa kipindi kile kuondoa mfumo wa utumwa. Walianzisha vituo kwa watu wenye ulemavu kama ukoma na wenye shida ya akili. Lakini unaweza kuuliza kwa nini kanisa linajishughulisha na kazi za udiakonia? Na sio kwamba wamisionari ndio waliamua kuanzisha huduma za udiakonia hivyo hivyo tu. Udiakonia, ukitafsiri neno ambalo linatoka kwenye lugha ya Kigiriki, maana yake ni huduma kwa jamii. Udiakonia ni huduma kwa jamii kwa wahitaji ambazo hutolewa na kanisa. Wakatoliki wanaita Caritas, maana yake ni upendo. Lakini sisi wa Protestanti tunaita udiakonia. Na udiakonia ni agizo la moja kwa moja kutoka kwa Bwana Yesu. Napenda kuwakumbusha kuhusu mfano wa Msamaria mwema. Nitasoma Luka Mtakatifu mlango wa 10 mstari kuanzia wa 30 na kuendelea. Luka Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 30 na kuendelea. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe kati ya hawa watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyu aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Kwa hiyo Yesu anatuagiza kufanya kama alivyofanya yule Msamaria mwema, kumsaidia mtu ambaye ana shida kwa kumtibu, kwa kumbeba, kumuguza na hata kwa kumlipa mtu mwingine kufanya kazi hiyo. Mimi ninavyohisi ni kwamba tangu wakati wa wamisionari wa kwanza mpaka leo hii, hapa katikati sisi kama kanisa tumepoteza mwelekeo kidogo. Ni kama watu wengi wana mtazamo kwamba uponaji unatokana na imani ya mtu tu. Kwa hiyo tunamwombea mtu, lakini tunasahau kutoa misaada ya kidunia. Tunaona tukiwaombea wagonjwa na maskini tumeshamaliza wajibu wetu kama Wakristo. Wakati mwingine tunaweka msisitizo mkubwa kwenye kazi za kutangaza Injili, lakini kazi za udiakonia hazina uzito.
Ni kama tunaona tukipeleka sukari na sabuni mwisho wa mwaka kwa wajane na watoto yatima, tumeshatoa huduma za kutosha kabisa kwa wahitaji. Kila Jumapili tunatoa sadaka za majengo na maendeleo, lakini sadaka za udiakonia kama diocese tunatoa mara mbili kwa mwaka tu, na tena mara nyingi utakuta sadaka za udiakonia zinatolewa kwa kiwango kidogo sana. Kwa hiyo nimemshukuru Mungu kusikia kwamba ninyi mmeanzisha mfuko wa udiakonia au mnataka kuimarisha mfuko wa udiakonia, na ninawapongeza sana kwa hiyo. Lakini mimi nawaambia mjue kwamba imani yetu ya Kikristo haiwezi kubaki kwenye nadharia au maneno tu, bali Yesu alituambia alitaka kutujengea imani izayo matunda. Hatuwezi kuja hapa kanisani na kuomba, kusifu na kuabudu, alafu tunatoka nje hapa Kariakoo na tunafumba macho tukiona watu ambao wanahitaji msaada, watu ambao hawawezi kuona ufalme wa Mungu kwa sababu maisha yao hapa duniani yamejaa mateso. Bwana Yesu ametuambia wazi kwamba atatupima kwa matendo yetu kwa wahitaji siku ya hukumu la mwisho. Na nitasoma kitabu cha Mathayo mlango wa 25 mstari wa 30 na kuendelea. Mathayo mtakatifu mlango wa 25 mstari wa 30 na kuendelea. Hapa atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amina nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kwa hiyo, kama tunataka kufuata maagizo ya Bwana Yesu na kuingia katika ufalme wa milele, Yesu anatuambia tunapaswa kuwasaidia wanaohitaji msaada. Udiakonia ni msingi wa kanisa. Udiakonia unasimama pamoja na uinjilisti. Unaweza kusema Yesu kwa sababu alikuwa na mikono miwili, mkono wa kulia ilikuwa uinjilisti, lakini mkono wa kushoto ilikuwa udiakonia. Na udiakonia ni njia ya kuleta uponyaji, na injili na uponyaji lazima viende pamoja. Si injili tu au imani tu bila kuzaa matunda mema kwa jirani zetu wanaokufa kwa njaa, magonjwa, umaskini au ulemavu. Ndio hii ni maana kanisa linahusika na udiakonia. Lakini sasa tutumie dakika chache tu kuangalia ni huduma gani au msaada gani tunapaswa kutoa kama udiakonia. Watu wengi wanajua kwamba udiakonia ni kuwapelekea yatima na wajane nguo na chakula. Na kweli ni hii ni sehemu ya udiakonia. Lakini tutambua kwamba udiakonia ni zaidi. Udiakonia haitolewi na mtu mmoja mmoja tu. Huduma za udiakonia zinatolewa katika vituo pia. Maana wamisionari walijenga hospitali na kanisa linaendesha hospitali nyingi, na sio hapa Tanzania tu, hata duniani kote kanisa ndio linaendesha hospitali nyingi. Kwa sababu huduma nyingi zinahitaji wataalam, vifaa maalum au dawa maalum. Kwa hiyo huduma za udiakonia zinapaswa kuwa na utaalam, ziwe professional. Kwa sababu mtu wa kawaida kama mimi na wewe tunaweza kumuona mgonjwa tunamhurumia, lakini tunakosa ujuzi wa kumsaidia. Pia kitaalam kwenye huduma za udiakonia tunaangalia sustainability, yani kutoa msaada endelevu. Ukimpa yatima chakula leo, anakula leo, lakini kesho atakuwa na njaa tena.
Maana tunasema ni bora kutowapa watu samaki, badala yake uwape wavu na kuwafundisha kuvua samaki wenyewe. Dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani ina vituo vya afya, lakini pia ina kituo cha watoto yatima ambacho kinasimamiwa na Usharika wa Kimara, yani Jerusalem Home of God's Love for Children. Na pia tuna kituo chetu maalum kwa watoto wenye ulemavu wa akili ya Mtoni. Na sasa hivi tunajenga kituo kipya, ni Mlandizi Vocational Training Center kwa vijana wenye ulemavu wa akili. Watoto wenye ulemavu wa akili ni kundi la watoto ambalo limesahaulika na kudharauliwa kwa muda mrefu. Mtazamo wa jamii juu ya watoto hawa mara nyingi hunisikitisha sana. Mtaani hawa watoto wanachekwa, wananyanyaswa na wanatengwa sana. Nimeona kwamba jamii mara nyingi inawaona kama watoto ambao ni mzigo na hawawezi kuwa na mchango wowote kwa jamii yetu. Wanawaona kama watoto wenye thamani ndogo kuliko watoto wengine. Lakini napenda kuwakumbusha kwamba watoto wote wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Tusiwaone watoto wenye ulemavu kama wana mapungufu tu, kama Mungu amekosea kuwaumba. Tukifanya hivyo tunamkosea sana Mungu, kwa sababu Mungu hakosei kwenye uumbaji wake. Sisi kama Wakristo tunapaswa kupinga imani potofu na mitazamo hasi. Watoto wote wameumbwa na Mungu na ana makusudi. Nitasoma Yohana Mtakatifu mlango wa 9. Yohana Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 1 hadi wa 3. Inasema, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kwa hiyo hapa Yesu anakataa kabisa swala la nani amesababisha au nani mwenye dhambi. Anasema hakuna aliyetenda dhambi, anasema bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Mmesikia? Amezaliwa na ulemavu ili kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Lakini anamaanisha nini? Tukiendelea kusoma kitabu cha Yohana inaendelea hivi: imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Kwa hiyo Yesu ambaye ni nuru ya ulimwengu alimponya yule mtu asiyeona. Sasa sisi ni wanadamu wa kawaida. Sio lazima lakini tuweze kufanya vile vile alivyofanya Bwana Yesu. Lakini tunaweza kuwatendea na kuwahudumia kwa upendo watoto wenye ulemavu ili utukufu wa Bwana uonekane ndani yao. Watoto wenye ulemavu wameumbwa na Mungu, si kwa bahati mbaya. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu ana makusudi na labda anatupa mtihani kupitia watoto hawa. Anatupima, je, tuko tayari kufanya kazi zake kwa utukufu wake? Hatuwezi kuficha kwamba kumlea mtoto mwenye ulemavu au ulemavu wa akili ni changamoto. Lakini hii ni zaidi kwa sababu jamii haijatengeneza mazingira ambayo yanampa mtoto mwenye ulemavu nafasi bila kuwabagua na kuwatenga na bila kutenga wazazi wao. Mimi kama miaka 10 iliyopita nilikuwa mtumishi katika Diocese ya Kaskazini Mashariki. Na nilisimamia program ya kutembelea watoto wenye ulemavu kijijini. Inaitwa Outreach Program. Nimeona watoto wengi sana na nimeongea na walezi wao. Nimeona zaidi ya watoto 500 pale Lushoto. Na kati ya hao kuna wengine ambao mpaka leo nawakumbuka, na nikiwakumbuka roho inaniuma. Namkumbuka Hawa. Hawa hakuweza kutembea wala kuongea. Alikuwa na miaka 9.
Na Hawa aliogopa sana watu na hakutaka kabisa mtu yeyote amsogelee mbele isipokuwa mama yake. Na mama yake alimbeba mgongoni siku zote. Lakini mama yake Hawa alikuwa na shida ya kunywa pombe, labda kwa sababu maisha yake yalikuwa magumu sana. Siku moja tulipata taarifa kwamba Hawa amezama mtoni na kufariki. Namkumbuka na Saidi. Saidi alikuwa na miaka 5, lakini ukimuona unafikiri bado ni mtoto mchanga. Hakuweza hata kukaa au kutoa sauti. Na alikuwa mwembamba sana. Kwa sababu ya ulemavu wake alishindwa kumeza chakula. Kwa hiyo wazazi wake walijitahidi wakamlisha uji taratibu taratibu. Na baba Saidi alikuwa na uwezo mdogo, lakini alijitahidi sana kutafuta hela kumpeleka Saidi Moshi kwenye mazoezi. Lakini siku moja baba Saidi alinipigia na aliniambia kwamba Saidi alishikwa na homa ghafla na kufariki. Mtoto mwenye ulemavu akifariki, utasikia watu wakisema ni mapenzi ya Mungu. Au pengine utasikia wazazi wameondolewa mzigo. Lakini mimi nawauliza, inawezekana kweli ni mapenzi ya Mungu mtoto mlemavu kuzama mtoni? Alifikaje karibu na mto? Na waliopaswa kumlinda walikuwa wapi? Je, ni mapenzi ya Mungu mtoto kukosa lishe maalum na kukosa nguvu mwilini na kufa kwa homa ya kawaida tu? Watoto wengi wenye ulemavu wanaishi maisha magumu sana na wengine wanakufa kwa umri mdogo sana. Si mapenzi ya Mungu, bali ni sisi jamii kushindwa kuwatendea haki na kufanya kazi za Mungu. Katika kituo chetu cha Mtoni, na tunamshukuru Mungu watoto wetu wamekuja kutujoin hapa. Watoto wanajifunza, wanafundishwa. Kujifunza kwao labda ni pole pole, lakini mkipata nafasi ya kutembelea kituo chetu na mkiwaona baadaye watoto wetu, mtaona jinsi wanavyochangamka na wanavyoweza kujitegemea zaidi, kusoma na kuandika, kuhesabu, kuimba na pia kutengeneza vitu mbalimbali kama batiki, mishumaa na shanga. Kama watoto wengine, watoto wenye ulemavu wana vipaji tofauti. Na kama watoto wengine, ukiwaacha tu bila kuwapa nafasi, hawataweza kuendeleza vipaji vyao. Na pale Mtoni changamoto kubwa mpaka sasa hivi ni kwamba hawa watoto wakimaliza masomo yao pale Mtoni, hakuna kituo tena ambacho kinaweza kuwapokea na kuendeleza vipaji vyao na kuwawezesha kujifunza ujuzi ambao ungeweza kuwasaidia kupata kazi. Lakini ukiwajua watoto wetu, unajua kwamba wengi wao wana uwezo kabisa kufanya kazi kwa uweledi mkubwa. Lakini kwa sasa, kwa sababu hakuna kituo kwa vijana wale, wanarudi tu nyumbani na wanaweza kupoteza ujuzi wote walioupata shuleni na kuendelea kuwa wategemezi tu. Kwa hiyo unaweza kusema msaada uliotolewa pale Mtoni haujawa endelevu kiasi cha kutosha. Kwa hiyo diocese, kwa kutambua hii, imeamua kuanzisha kituo kipya kwa watoto wenye ulemavu wa akili. Kituo ni cha kipekee kabisa katika nchi yetu ya Tanzania na kinaitwa Mlandizi Vocational Training Center, na kitatoa mafunzo ya ufundi stadi na kinajengwa Mlandizi Msongola. Kwenye kituo chetu kipya, wanafunzi watajifunza kazi mbalimbali kama upishi na kutengeneza mikate, usafi wa ndani na usafi wa mazingira, kazi za bustani na kadhalika. Baada ya kumaliza masomo, kituo kitawasaidia vijana kupata kazi kwenye hoteli au makampuni na mashirika mengine. Na tunategemea diocese na sharika zake zitakuwa mstari wa mbele kuwaajiri vijana wetu baada ya kumaliza mafunzo na kuonyesha mfano mzuri kwa jamii. Ujenzi wa kituo ambacho mnaona kwenye picha hapa, ujenzi ulianza 2016 na tukaanza kidogo kidogo. Mpaka 2020 tuliweza kujenga jengo la madarasa, ofisi ndogo na jengo la bwalo na jiko. Hilo jengo mliona pale. Awali mpango ulikuwa kuanza kituo 2019, lakini fedha hazikupatikana kumaliza majengo yote yanayohitajika kuanza kupokea wanafunzi. Hasa hasa tulihitaji kujenga mabweni kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo mwaka jana diocese au uongozi wa diocese yetu uliamua kuteua kamati maalum kwa ajili ya kuweka mikakati ya kukusanya fedha kukamilisha ujenzi, kununua samani na vifaa ili tuweze kuanza kutoa huduma kwa vijana wetu.
Mungu ametuwezesha. Tangu mwaka jana tulianza kupita kwenye sharika zetu za dayosisi na kuhamasisha washarika watuunge mkono katika kazi hii muhimu za udiakonia. Mpaka sasa tumeweza kujenga jengo la vyoo kwa wanafunzi. Tumeweza kujenga fensi kwa eneo lote na kuweka geti la kuingia. Na Januari, hii ni jengo la choo. Na Januari tulianza kujenga mabweni. Mwishoni kuna picha za mabweni. Bweni la wavulana liko tayari kuwezekwa na bweni la wasichana limekamilika msingi. Kwenye hizo picha mnaona. Kazi zinaendelea. Tunatakiwa sasa kufungua mwezi Septemba. Tutaanza na vijana 40 na tayari kuna orodha ya vijana zaidi ya 80. Na hapa hatujatangaza kwa umma kuhusu chuo chetu. Na wazazi wanatupigia kila wakati kuulizia chuo kinaanza lini. Uhitaji kwa kweli ni mkubwa sana. Tunapata simu kutoka Mbeya, Mwanza, Kagera na sehemu nyingi za nchi hii, kwa sababu kwenye nchi nzima kituo kama hiki hakuna. Tunaomba sana nyinyi Wakristo wa Kariakoo mtuunge mkono, tuweze kukamilisha ujenzi wa mabweni haya na kununua vifaa na samani kwa majengo yote ili watoto wetu waje Septemba kuanza masomo yao. Kanisa letu limeamua kuweka alama na kuonyesha jamii kwamba sio kweli kwamba watu wenye ulemavu wa akili ni wasiojiweza. Vijana wetu watakaosoma pale Mlandizi watapata fursa ya kuwa sehemu ya jamii na kuchangia kujenga nchi yetu. Tunapaswa kuwapenda watoto wetu, tuwapende na kuwahudumia, tuwajengee mazingira ambayo yanawawezesha na kulinda haki zao. Mwaka 2018 nilipata bahati ya kutembelea Diocese ya Kaskazini Magharibi kule Bukoba na kujifunza kuhusu huduma zao za udiakonia. Na kwa kweli wenzetu wa Bukoba wana huduma nyingi sana za udiakonia, pamoja na shule kwa walemavu, huduma kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu, hospitali na zahanati nyingi. Mpaka nilishangaa na nilianza kujiuliza, je, diocese yangu pale Dar es Salaam yenye fedha nyingi, kwa nini vituo vya huduma ni vichache mno? Lakini zaidi ya hiyo, nilishangazwa sana na roho ya udiakonia kwa wenzetu pale Bukoba. Kwa kila usharika, kwa kila msharika na kila mtumishi. Nilitembelea kundi la wanawake kwenye mtaa mmoja kijijini kabisa. Walinipeleka kwenye nyumba waliomjengea bibi mmoja mjane, ambaye huyu bibi anaishi na binti yake mlemavu. Tena huyu mama ni Muislamu, nakumbuka jina lake, anaitwa Zainabu. Walinieleza wakina mama walivyopata taarifa kuhusu yule mama na walienda kumtembelea. Wakamkuta kwenye nyumba yao ambaye inakaribia kuanguka. Tena ilinyesha mvua siku ile na yule binti mlemavu aliloa kabisa akikaa kwenye godoro lake chini. Wanawake wakachukua hatua za moja kwa moja. Kwanza wakamuita mchungaji. Na siku ile ile mchungaji akapanda pikipiki yake na kutafuta turubai na kuziba nyumba ili mvua isiendelee kuingia. Lakini wanawake waliendelea, hawakuishia hapa. Wakaamua kutafuta fedha na vifaa na wakamjengea yule bibi nyumba mpya. Niliguswa sana na niliwapongeza kina mama kwa kazi nzuri walioifanya. Na kiongozi wa kina mama wa diocese ambaye ni sister Mdiakonia alinijibu, nakumbuka alisema, mimi nawaambia kina mama wangu kila siku, tusipoona na kujali shida za watu wanaotuzunguka, imani yetu ni bure kabisa. Nimeguswa sana na hiyo. Na napenda kuwaambia leo watu wa Mungu, watu wa kanisa, tuinuke. Shughuli hii inatuhusu sisi, imani yetu isiwe bure. Tukumbuke kwamba sisi kutokuwa na shida kubwa si kwa sababu sisi ni watu wazuri kuliko wale wenye maisha magumu, bali ni kwa neema ya Mungu tu. Yesu alituagiza wazi kuwapenda na kuwahudumia jirani zetu kwa wenye matatizo. Tuwapende watoto wetu na hasa watoto wenye ulemavu. Naamini tukifanya hivyo ndivyo tutamsifu Mungu na tunaheshimu amri zake. Na utukufu wa Mungu wetu utaonekana na tutakuwa tayari kuingia katika ufalme wake wa milele. Na Mungu atusaidie na Mungu alibariki kanisa lake. Na tuombe. Asante Mungu kwa muda huo uliotupa kusikia na kujifunza kuhusu neno lako.
Tunakuomba utupe hekima na ujasiri kukaa upande wa wanyonge, upande wa waliotengwa na jamii, watu wasiopewa nafasi kwenye jamii yetu. Uliinua kanisa lako Bwana liweze kufanya kazi yako kwa ukamilifu na uaminifu. Tunaomba haya kwa jina la mwana wako mpendwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Tupokee kwa makofi matatu, nayo ni mbarikiwe na Bwana. Sasa tutaweka kile kikapu chetu kwa ajili ya sadaka, na pale mwishoni basi nitawakaribisha tena kwa ajili ya lile zoezi ambalo tulikuwa tumeliona ni vyema tulifanye kabla ya ibada haijaisha. Karibu, shika sadaka yako ya diakonia kwa ya fellowship. Karibu.
Niguse kwa Roho wako, e Baba, usinipite, nipe neema yako. Niguse kwa Roho wako, e Baba, usinipite, nipe neema yako. Niguse,
Niguse kwa Roho wako, e Baba, usinipite,
e Baba, usinipite Baba, nipe neema yako.
nipe neema yako.
Yesu niguse,
Niguse kwa Roho wako, e Baba, usinipite, nipe neema yako.
e Baba, usinipite Baba, niguse kwa Roho wako, e Baba, usinipite, nipe neema yako. Niguse kwa neno lako, e Yesu, usinipite, nipe neema yako. Niguse,
Niguse kwa Roho wako, e Baba, usinipite,
e Baba, usinipite Baba, nipe neema yako.
nipe neema yako.
Yesu niguse,
Niguse kwa Roho wako, e Baba, usinipite, nipe neema yako.
e Baba, usinipite Yesu. Ninakuanamia mwenye kuniweza, Baba, usinipite, nipe neema yako.